Hali yako kiongozi?
Nashukuru bwana.
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
Poleni kwanza na msiba ambao uliwakumba wanasimba.
Tunashukuru tumepoa na ndio kazi ya Mungu. Sisi tumekuwa tukifundishwa na wazee kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Mangungu, klabu ya soka ya Simba imemaliza muda tunapozungumza, wamemaliza pre-season yao kwa ujumla, michezo yote mitatu. Labda tuko tunataka kufahamu pre-season kwa ujumla, wewe kama wewe umeionaje?
Pre-season tulishaimaliza. Kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi tu tunafanya katika kipindi hiki cha mapumziko ya mashindano ya kimataifa, tuliona ni vizuri tukaendelea kupata mechi za kirafiki ili kuimarisha timu na wachezaji, kwa sababu wachezaji wajibu wao na kazi yao ni kucheza mpira. Kwa hiyo walipata nafasi nzuri ya kupata mechi kadhaa za kirafiki, na kama unavyoona hata hii leo kwamba tumecheza wachezaji wa senior team na wamechanganywa na wachezaji wengine ambao wako kwenye timu zetu za under 20 na under 17 ili kuwapa uzoefu zaidi.
Ligi imesimama, lakini tunaona Simba wanaongoza wakiwa kileleni na pointi 6. Unauzungumziaje labda raundi mbili hizi za mwanzo za msimu?
Raundi nzuri kwa maana kwamba tumecheza mechi mbili, tumeweza kupata ushindi katika mechi hizo zote, na kama ulivyosema kwamba tunaongoza ligi na tunategemea kwamba tutafanya vizuri zaidi katika michezo inayokuja.
Matarajio ya Simba kwa msimu huu?
Kama ilivyo kawaida, sisi tunafanya vizuri na tunaamini kabisa kwa uwezo wa Mungu na jitihada ambazo wachezaji wamejielekeza, washabiki wakiendelea kutuunga mkono, timu itafanya vizuri na tutachukua tena ubingwa kama ilivyokuwa.
Simba ya kimataifa inaenda kucheza dhidi ya Big Bullets pale nchini Malawi. Mmejipangaje kuelekea kwenye mchezo huu?
Maandalizi yote yameshakamilika na tunategemea kwamba mara baada ya mchezo na KMC tutasafiri kwenda Lilongwe kwa ajili ya mchezo huo unaofuata.
Unaiona Simba kushiriki mpaka hatua ya nusu fainali
Mategemeo yetu kufika zaidi ya nusu fainali. Naam.
kwa msimu huu?
Misimu yote huwa tunaweka malengo hayo, lakini sasa malengo sio mipango, sio matumizi. Inategemea na hali ambayo tutakutana nayo na changamoto tutakazokutana nazo, lakini mategemeo yetu sisi tunategemea kwamba safari hii tumejipanga tufike zaidi ya nusu fainali.
Neno lako moja kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kutazama kwa hivi sasa.
Waendelee kuiunga mkono timu yao, tunaendelea kujipanga, tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.